Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya mtu ambaye Watanzania wengi wanamchukia kweli kweli kutokana na vitendo vyake na tabia zake ni Mwijaku. Katika klipu nyingi mitandaoni na katika komenti nyingi mitandaoni, watu wameonyeshwa kumchukia sana Mwijaku, na Mwijaku ni miongoni mwa mtu ambaye mwenyewe anajua ya kwamba Watanzania wengi wanamchukia. Ndiyo maana amerekodi video klipu hii ama sauti hii ambayo nakwenda kukuwekea hapo mbele kwa ajili ya kuomba msamaha Watanzania wengi kutokana na kile ambacho kimetokea. Watanzania wengi kupoteza maisha yao katika vurugu ambazo zilitokana na maandamano. Mtazamaji, kabla tujafika mbali zaidi, huyu bwana Mwijaku msikilize hapa kile ambacho bwana Mwijaku anakiongea. Amesema kwamba najua mna hasira na chuki, mtusamee tulipowakosea. Hayo ni maneno ambayo Mwijaku ameyaongea. Msikilize hapa bwana Mwijaku, alafu baadaye nitakuja kuzungumzia kuhusiana na kauli yake.
Alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi. Ndugu zangu, tumeshamaliza masuala ya uchaguzi, tumeshamaliza masuala ya uchaguzi. Tuijenge nchi yetu, tuijenge nchi yetu ndugu zanguni. Najua tuna hasira, tuna chuki, tuna maumivu, tusameheane. Tulipokosea sisi mtusame, na sisi tumesamehe mlipotukosea. Tuijenge nchi yetu, sisi wote wamoja. We love each other. I love you Tanzania. I love you my people. There you go. Alhamdulillah.
Naam, hiyo ni kauli ya Mwijaku akiweza kuomba msamaha kwa Watanzania kutokana na kile ambacho kimetokea. Hakika Watanzania wengi katika sehemu ya komenti hawajaridhishwa na kile ambacho amekizungumza Mwijaku. Sasa imeonekana Watanzania wengi wanamchukia na wanachuki kubwa sana kwa Mwijaku. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku amekizungumza hapa? Na vipi je, ni kweli ama ni sawa Tanzania kumchukia Mwijaku kiasi kikubwa kweli kweli mpaka yeye mwenyewe anajua kwamba Watanzania wengi wanachuki naye? Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.